Vipengele vya kuchambua tamthilia ya Wema Hauozi. Vipengele hivi ni pamoja na maudhui. Maudhui ni jumla ya masuala yanayoshughulikiwa na mwandishi katika kazi ya fasihi. Maudhui ni kama vile elimu, umaskini, ndoa na ufisadi. Hiyo ndiyo baadhi ya maudhui yanayopatikana katika ile tamthilia ya Wema Hauozi. Kipengele cha pili ni mtindo. Mtindo ni jinsi ambavyo mwandishi hutumia lugha katika kuwasilisha kazi yake kwa njia ya aina yake. Ploti. Ploti ni mtiririko wa matukio katika hadithi. Hadithi nyingi huwa na mgogoro au tatizo ambalo huishia kupata suluhisho. Wahusika. Wahusika ni wazungumzaji au watendaji katika kazi ya fasihi. Wahusika hukuza maudhui na kuendeleza ploti kama vile hadithi. Wahusika wanaweza kuwa wanadamu au wanyama au pia wanaweza kuwa ni viumbe ambavyo havina uhai. Ikumbukwe kuwa mwandishi pia anaweza kuwa mhusika katika kazi ya fasihi. Hadhira. Hadhira ni watu wanaokusikiliza au watazamaji. Kuna hadhira hai na hadhira ambayo haina uhai. Hadhira hai ni hadhira inayozungumza ama inayotenda kazi. Isiyo hai ni ile ambayo ni viumbe visivyo na uhai katika ile kazi ya fasihi. Ebu tuangalie uchambuzi wa hadithi moja kwa moja kutoka sehemu ya kwanza hadi sehemu ya nne. Katika sehemu kuna onyesho la kwanza, onyesho la pili, onyesho la tatu, na sehemu ya pili kuna onyesho la kwanza, la pili, la tatu na kuendelea. Hebu tuchambue sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Katika onyesho la kwanza, sehemu ya kwanza ni wakati wa alasiri. Mabula ambaye amelala kwenye sofa akiwa na usingizi mwingi anaamshwa na kelele za watoto ambao wanaimba wakicheza cheza kule nje. Hili linamkasirisha sana Mabula. Mabula anaonekana kulalamikia ugumu wa maisha duniani. Anamuita mkewe bila sababu maalumu. Katika mazungumzo na mkewe Mishi, inabainika kuwa Mabula alikuwa katika kilabu usiku usiku akinywa pombe. Mkewe Mishi anamlaumu kwa kukosa kuwajibika katika familia kama mume wa ndoa. Mabula ameshindwa kutimiza mahitaji ya kimsingi kama vile chakula. Badala yake amemwachia mkewe majukumu yote ya kifamilia, akijihusisha na raha za dunia pamoja na ulevi. Wawili hawa, Mabula na Mishi, wanaonekana kuzozana kwa muda na kubishana mwishoni mwa onyesho. Onyesho la pili. Mishi ameketi nyumbani kwa mumewe Mabula wakati wa usiku akifuma sweta. Ghafla Binevu, bintiye Dama, anaingia baada ya kuamka kutoka usingizini. Anamkumbusha mamake kuwa angependa kuhudhuria sikukuu ya mashujaa ambayo ingefanyika siku iliyofuata. Dama vilevile anamuuliza mamake kuhusu uvumi wa rafiki yake Sheila na wengine kuhusu babake. Eti alisikia wazazi wake wakisema kuwa Babake alishindwa kukaa mtaa aliyouzoea baada ya kupoteza kazi yake. Mama anamwahidi Ndama kuwa atamweleza babake kuhusu siku kuu ya mashujaa atakaporejea nyumbani. Wanaagana kisha Ndama anarudi kwenda kulala. Onyesho la tatu. Ni usiku wa manane na Mishi bado ameketi alipokuwa tangu usiku ulipoanza. Amelemewa na usingizi akimsubiri mumewe aingie. Muda mfupi baadaye, bisho linasikika mlangoni bila sauti ya mtu kuongea. Hali hii inamtia uoga Mishi. Kumbe ni mumewe Mabula aliyebisha mlango bila kuongea. Mabula anapoingia akiwa mlevi, wawili hawa wanazama katika mazungumzo. Wanakumbuka maisha yao yalivyokuwa siku zilizopita na kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Wanajipa matumaini na kuamini kuwa ndoto yao itatimia siku zijazo. Mazungumzo yanakamilika Mishi akitoa machozi ya huzuni. Sehemu ya pili. Onyesho la kwanza. Mwezi mmoja umepita sasa. Ni mapema asubuhi. Mabula anaonekana kavalia suti nyeusi tititi iliyokunja kunjana na tai nyekundu kama damu. Wanamshukuru Mungu kwa yale waliyopitia. Wanaanza kujadiliana maisha ya mwanao Ndama. Mabula anamkumbusha mkewe Mishi namna alivyomlea Ndama kwa kumbebeleza bebeleza kiasi cha kutoweza kufanya chochote. Mishi anamwekea Mabula kopo la uji kwenye kijimeza. Mabula anakalia kigoda na hatimaye kuanza kula ule uji. Onyesho la pili. Siku ni ile ile ya onyesho la kwanza. Mishi na mwanawe Ndama wamo shambani wakipalilia mboga huku wakipiga gumzo. Ndama anamsaidia mamake kupalilia wakati huu kwa sababu karibu shule zinafunguliwa hivi karibuni. Na Ndama alikuwa akitarajia kurudi shule siku. Wawili hawa wanakumbushana kuhusu maisha ya zamani na jinsi ambavyo Ndama alikuwa mdogo lakini sasa amekuwa mkubwa. Ndama anakumbuka jinsi ambavyo shule aliyosomea ilikuwa nzuri na namna alivyopelekwa shule asubuhi kwa gari la babake na kuchukuliwa jioni kurudishwa nyumbani. Onyesho la tatu. Mabula na Temba wameketi mkahawani wakinywa chai. Mabula anamsimulia Temba namna ambavyo maisha yamekuwa magumu kwake tangu afutwe kazi baada ya kuzungumzia wizi wa pesa za umma na viongozi fulani. Kufikia sasa hana heshima aliyokuwa nayo tena. Hali hii ya shinda imesababisha aingilie ulevi. Anamweleza Temba kuwa kwa miaka 2 sasa hana kazi wala bazi na hata akituma barua za maombi hapati kazi. Temba anamtia moyo kwa kumweleza kuwa yeye ni shujaa kwa kufichua njama ya matumizi mabaya ya mali ya umma, twasema kufunja mali. Temba anampa tumaini na kurejeshwa kazini Baada ya mkurugenzi na naibu wake kuachishwa kazi na wakubwa wanapogundua kuwa kuna kasoro katika kusimamishwa kazi kwa Mabula. Onyesho la nne. Bi Buba anachambua mchele nje ya nyumba yake wakati wa jioni anapotembelewa na Mishi. Wanaanza mazungumzo kuhusu nafasi za ajira nchini. Bi Buba anasema kwamba enzi zao aliajiriwa na serikali pindi alipokamilisha darasa la 8. Mishi naye anaeleza jinsi ambavyo amesoma hadi chuo kikuu lakini kwa sasa hana kazi. Suala la ufisadi katika nchi linajitokeza kuonyesha jinsi ambavyo siku hizi kupata kazi kunahitaji kumjua jamaa au rafiki fulani. Wanajadiliana hali ya Mabula kufutwa kazi alipojaribu kupigana dhidi ya wizi wa mali ya umma. Hali hii imesababisha umaskini na taabu nyingi katika familia ya Mishi. Mishi anapewa unga alioenda kuomba kwa Bi Buba, kisha anarejea kwake nyumbani. Sehemu ya tatu, onyesho la kwanza. Wiki moja baadaye, wakati ni wa jioni, Mabula ameketi kwenye sofa kuukuu akiwa na mawazo mengi kupindukia. Mabula anamweleza mumewe kwamba amechoshwa na maisha ya kwenda mikahawani na baa kwa ulevi. Anaelezea jinsi ambavyo amechoka kutafuta kazi. Si mashariki, si magharibi, si kaskazini, si kusini. Mabula anamwambia mkewe waende shambani pamoja kulima siku inayofuata. Mke wake anahofia kuwa huenda wakachekwa na watu kwa sababu Mabula ni mtu aliyefanya kazi ya heshima kabla ya kusimamishwa bila kosa lolote. Dama anaingia kutoka shuleni na kuwasalimia wazazi wake, ishara ya heshima. Anampa babake barua iliyodhaniwa kuwa ni ya kudai karo. Kumbe ni barua ya kumwalika Mabula kushiriki usahili katika ofisi ya shirika fulani la kibinafsi siku mbili baadaye. Anajiandaa kwa ajili ya usahili huku mkewe akiwa na matumaini kuwa atapata kazi mpya. Onyesho la pili. Mabula anafika ofisini mwa mkurugenzi wa usahili kama ilivyosoma barua. Ofisi yenyewe ni kubwa na ya kupendeza. Mabula na mwenyeji wake Hiza wanaanza mazungumzo yanayolenga uwajibikaji na uwazi kazini badala ya kutumia mali ya umma vibaya. Kutokana na rekodi zake nzuri za utendakazi, Mabula anapewa ajira moja kwa moja na kupewa muda wa wiki moja ajiandae na kuanza kufanya kazi katika shirika hilo. Onyesho, sehemu ya nne, onyesho la kwanza. Temba na Mabula wamekutana tena adhuhuri siku ya pili katika mkahawa wa kawaida wakinywa chai. Temba anamfichulia Mabula kwamba kosa lililofanyika kumfuta kazi na sasa mhazili amepewa barua ya kumtaka Mabula arudi kazini mara moja. Hapo ndipo Mabula anamweleza Temba kuwa ashapata kazi katika shirika moja la kibinafsi. Wanaachana Temba akimwambia Mabula afanye uamuzi wake mwenyewe na bila wasiwasi wowote. Onyesho la pili ni alasiri. Mabula akizinyoosha nguo zake kwa pasi ya makaa akiwa peke yake pale nyumbani. Mabula anawaza na kuwazua kuhusu yaliyompata baada ya kufutwa kazi bila kosa lolote. Na sasa yuko nyumbani miaka 2 mfululizo. Anakumbuka namna ambavyo amepitia maisha magumu na kushindwa kukimu mahitaji ya mkewe na mwanao. Anapata nguvu mpya baada ya kuitiwa ajira mara mbili kwa wakati mmoja kutokana na mazuri aliyofanya. Kwa hivyo tenda mema, nenda zako, Mungu atakulipa. Msikilizaji, onyesho la tatu. Mishi anaingia nyumbani jioni kutoka shambani na kumpata Mabula akiwa na furaha riboribo. Twasema furaha tele. Pia unaweza sema furaha kochokocho, mithili ya mgumba aliyefanikiwa kupachika mimba ya pacha. Pia furaha ya tasa aliyekopoa salama salimini. Mabula anamweleza Mishi kuhusu ajira ya pili ya zamani. Mazungumzo yanajaa furaha huku Mabula akitaka ushauri wa mkewe kuhusu kazi atakayochagua baina ya hizo mbili. Mkewe anamshauri arejee kwenye kazi ya kwanza baada ya ahadi ya kulipwa mshahara wote wa kipindi alichosimamishwa kazini. Hakika Mungu akifunga mlango hufungua mwingine mzuri tena mwembamba kuliko ule wa mbeleni. Aidha, madirisha yakifungana milango hufunguka. Pia mlango ukifungana lango hufunguka. Hupenda kutumia methali ile nikisema ya kwamba hakika Mungu akifunga mlango hufungua lango. Ni msemo mzuri sana ambao huwa ukinipa matumaini sana sana ninapokumbwa na changamoto za maisha. Asante sana kwa kusikiliza na kutembea nami katika uchambuzi wa Wema Hauozi gredi ya 8. Ni vyema vile tumeweza kupata muktasari. Ni jambo ambalo huwa napenda kufanya nikiwa peke yangu ndani ya nyumba. Hupenda kusoma na kufanya miktasari mbalimbali. Kwa hivyo somo la 5 litakuwa maswali kutoka tamthilia ya Wema Hauozi gredi ya 8. Ni vyema tutambue namna maswali yanavyoweza kuletwa kupitia kitabu hiki. Shukrani na huwe na wakati mwema. Inshallah.